Kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za wengi na alifufuka siku ya tatu tukahesabiwa haki. Warumi sura ya 4 mstari wa 25, kwa kifo chake tumepata msamaha wa dhambi na kufufuka kwake tumehesabiwa haki. So tukasoma asubuhi kwa Korinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 17. Anasema basi ikiwa Yesu Kristo hakufufuka, basi imani yetu ni bure. Imani yetu ni feki. Imani yetu haina maana. Paulo mtume akasema basi ikiwa Yesu hakufufuka, na tule na tunywe, maana siku moja tutakufa, maana hatuna tumaini kama watu wengine. Lakini ikiwa alifufuka, basi tuna tumaini. So tumaini la Mkristo limo katika message, ujumbe, habari njema ambayo inajulikana kama Injili ya Yesu Kristo. So injili isiyo na uhakika huu ya kwamba Yesu alikuja katika mwili, akafa kwa kusulubiwa msalabani, akazikwa kaburini, akafufuka baada ya siku tatu. Injili yoyote utakayoisikia isiyo na uhakika huo sio injili ya Yesu Kristo. So Paulo mtume anaandika, anasema ikiwa mtu awaye yote awe hata malaika atawahubiria injili nyingine isipokuwa injili hii. Injili gani? Injili yenye uhakika huu na kifo cha Yesu Kristo msalabani, inakuzikwa kwake na ina ufufuo wake, yote sawasawa na maandiko yalivyosema. Yeyote atakayehubiri injili nyingine kando na injili ya uhakika huu, anasema na alaaniwe, asipokelewe hata kama ni malaika. So habari njema si habari njema isipokuwa habari njema iliyo na uhakika huu. Ukipata kazi ni habari njema, lakini kupata kazi kwako hamna uhakika huu. So kupata kazi ni habari njema, lakini haina uwezo na mamlaka ya kuokoa mtu. Kupata cheo serikalini, milango kufunguka, mgonjwa kupona, watoto kusoma ni habari njema, lakini hazina uhakika huu ndani yake, na kwa sababu hazina uhakika ule, hazina uwezo wa kumwokoa mtu yoyote. So not every good news is good news except it has these facts ya kwamba Yesu Kristo tunayemhubiri aliwafia watu wake. Hamna Mungu mwingine aliyethibitisha tabia yake na upendo wake kwa watu isipokuwa Mungu wa Biblia. Miungu wengine wote hawana thibitisho aina hii. Kwa nini tunamfata Yesu Kristo? Tunamfata kwa ujasiri kwa sababu hatumfati Yesu aliye kaburini. Hatumfati Yesu aliye skeleton mahali fulani. Tunamfata Yesu Kristo aliye hai. Anamtokezea Yohana kule Patmo, anamwambia mimi ni yule niliyekuwa nimekufa, I was dead. Nilikuwa nimekufa, lakini sasa ni hai na ninaishi hata milele. Mabibi na mabwana, kanisa la Sahara, ujasiri wa Mkristo ni katika tumaini la ufufuo. Yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Na hiyo ndo the worst nightmare of the devil. Hakuna kitu shetani anaogopa kama injili hiyo ya uhakika ule. Ndio maana hamna imani iliyopingwa zaidi ya imani ya Kikristo. Waliuawa wengi kuanzia Yesu, wanafunzi wote. Hakuna imani iliyopingwa dunia hii, hata inayopingwa hata sasa, kama imani ya injili ya msalaba wa Calvary. Maana hiyo ndo tishio kubwa la jehanamu. Walidhania washamweza. Bible inasema ikiwa shetani angejua alijuta, hangemsulubisha mwana wa Adamu.
Kwa sababu alipomsulubisha alidhania ya kwamba yote yamekwisha, ya kwamba plani ya Mungu ya wokovu imezima, ya kwamba nyota ya hatima za watu imezima. Lakini kwa taarifa yake Yesu Kristo akaingia jehanamu, akapita ndani ya jehanamu, akaweka huru waliofungwa katika dhambi na shetani kabla Yesu hajaja, na akaweka huru, akakwenda kwenye kiti cha shetani akamchukua funguo, akasema, mkononi mwangu nina funguo za Daudi, ninafungua na hamna mtu anaweza kufunga. Mtu aseme amen. So the worst nightmare ni kwamba Yesu alifufuka na wote wanaomwamini Yesu Kristo wameyashinda, wameshinda kaburi, wameshinda mauti. Sema amen. So aliye ndani ya Yesu Kristo hafi, ulala tu, na aliyelala ataamka tu wakati wake ukifika. Mtu aseme haleluya. Inua mkono, sema nimeokoka. Sema kwa sauti, nimeokoka. Namwamini Yesu Kristo, yeye ni Bwana na Mwokozi wangu. Duniani sio nyumbani, natafuta mji mwingine wenye misingi iliyowekwa na Mungu. Inua sauti, sema haleluya. So Paulo mtume anaandika, anasema, kwa nini basi tuna shida? Mbona Wakristo wateseke ikiwa gharama ili Calvary? Calvary ilikuwa soko la kiroho ambapo hatima za watu Yesu alizinunua kwa damu yake, kwa damu yake, kwa damu yake. Matendo sura 20 na mstari wa 28 anasema alitununua kwa damu yake. Chochote kilichonunuliwa ni mali ya aliyekinunua. Maiki hii iliyo mkononi mwangu ni mali ya kanisa la TAG Sahara kwa sababu ishanunuliwa. So yeyote aliyenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu ashanunuliwa. Matendo 20 verse 28, mtu wa media, ashanunuliwa. Hiyo ndio maana ya Kiingereza redeemed. Umekombolewa. Tafsiri ya kukombolewa ni kununuliwa. So haumo tena katika umateka uliokuwa nao awali. So kuna yale yaliyoandikwa kwenye Biblia kabla Yesu Kristo hajaja, na kuna yale yaliyotendeka na yanayotendeka baada ya Yesu Kristo kuja. Mtu aseme amen. Mtu aseme haleluya. So kifo cha Yesu Kristo, kuzikwa kwake, kufufuka kwake ndo nembo ya Ukristo, ndo ujasiri wa mhubiri wa Injili, ndo tofauti ya dini zingine zote na Ukristo. So hatuna Mungu mmoja. Ni kwa mahali wakabishana kweli, kasema Pastor Masinde, Mungu mmoja bwana, sote tunaomba Mungu mmoja. Kaambia wewe wacha, hatumuombi Mungu mmoja. Mungu naye mfahamu alimtoa mwanawe. Mungu naye mfahamu alitulipia gharama ya dhambi na madhara ya dhambi. Mungu naye mfahamu alithibitisha tabia yake alipomtundika mwanawe Kalvari. Yesu naye mfata alifufuka toka kwa wafu. Huo ndo ujasiri wa imani ya Kikristo. Hiyo ndo logo ya wokovu. Huo ndo upako wa kweli wa Injili. Hapo kwenye huo uhakika wa Injili ya Yesu, kifo chake, kuzikwa kwake, kufufuka kwake, kukaa nao siku 40, akithibitisha kwamba yeye sio mzimu. Hakufufuka kama ghost. Ghost haili mikate na samaki. Hautakuta mzimu unakula. Mzimu hauonekani, huenda ukasikia sauti lakini hautaona. Sawa sawa. Mzimu haugusiki. Tomaso njoo gusa. Gusa mbavu zangu, alama ya mkuki. Gusa na miguu pia, alama za misumari.
Gusa na mikono. Tomaso mwenye mashaka, ana tabia ya mashaka, akaanguka chini akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Aliponyanyuka pale baada ya Yesu kupaa, Tomaso alipeleka injili kwa Wahindi. Alihubiri akawaghadhabisha, wakakasirika, wakachukua mikuki na mishale wakamrushia akihubiri. Alihubiri mkuki wa kwanza, wa pili, wa tatu, akainua macho kabla afe, akasema, namshukuru Mungu, imempendeza kwa damu yangu aweke muhuri kwa injili ninayoihubiri. Huwezi kutana na Yesu ukawa na mashaka. Huwezi muamini Yesu Kristo kikweli ukawa Mkristo wa mashaka. Ndio maana Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wa kwanza anasema Yesu Kristo, injili tuliyowahubiria mkaipokea na mkaamini, kwa hiyo injili mmesimama. So unakuwa Mkristo asiye vuguvugu, unakuwa Mkristo asiye moto leo baridi kesho. Unakuwa Mkristo ambaye hahitaji kulazimishwa ama kusukumwa kwa mambo ya ibada. Unakuwa Mkristo anayeelewa anachokifanya. Unakuwa Mkristo asiyehitaji kukumbushwa kuhusu masuala ya ibada. Aha, unakuwa Mkristo ambaye hahitaji kuhubiriwa zaidi ili aweze kufanya wajibu wake katika Ukristo. Injili tuliyowahubiria, mlioipokea mkaiamini, imewafanya msimame. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. So shetani ufanyaje? Kwa sababu alipoteza uwezo. Bible inasema matukio ya kuelekea Calvary, kusulubiwa kwa Yesu, kuzikwa kwake na haswa kufufuka kwake, kulimshinda shetani, kulimpokonya nguvu zake zote, kulimvua nguo zote. Waelewa zamani civilization za kijeshi, walipowashinda wanajeshi maadui, cha kwanza waliwavua nguo, waliwang'oa ndevu, kumaanisha wamewang'oa nguvu zao za uume, manhood yao, wangewanyoa. So Yesu Kristo, Bible nasema alimvua shetani mamlaka. So kabla Yesu kuja, shetani alikuwa mungu wa dunia hii. Alitawala hazina za watu, hazina na utajiri wa ardhi, kwa sababu ya dhambi ya Adam, ya kwamba kwa sababu hii Adam atateseka, atakula kwa jasho. Shetani akawa mmiliki rasmi wa utajiri na hazina za dunia. Kwa Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 7, wakati anamjaribu Yesu Kristo, anamwambia hizi zote utukufu na falme za dunia nilipewa mimi. Kwa mara ya kwanza shetani hakudanganya, maana kupitia dhambi ya uasi ya Adam, shetani alifanyika mmiliki na mtawala wa hazina za dunia. Ndio maana huwezi pata kazi uliyosomea. Tuna watu walisoma machuo, chuo cha ardhi, vyuo vya Harvard, vyuo vya Makerere, vyuo vya Kenya, lakini hawana kazi walizozisomea. Wanafanya kazi za ovyo mitaani, maana lazima maisha yasonge, lazima watoto walipiwe karo, lazima watoto wale, lazima nyumba ilipiwe kodi, lakini moyoni ana kilio, laiti ningalipata kazi niliyosomea. Warembo wa kupindukia, ukimwangalia macho anakuambia angalia tena, roho inakuambia shetani ashindwe, umeokoka. Ni kama Mungu akiwaumba aliita malaika akamwambia, bado sijamaliza kichwa, njoo uendelee na makucha. Ni kweli, si ndio? Si hata unaangalianga, lakini roho inakwambia shetani ashindwe. Lakini masuala ya ndoa na uhusiano inawachenga tu. Inaitwa the irony of life, maajabu ya maisha. Unakuta mtu anaishi Ulaya, nimekutana nao, lakini homeless. Ukimfuatilia ni doctor, ukimfuatilia ni lawyer. Gari analotumia kuwahi kazini kule Ulaya ndilo gari analolala ndani usiku. Inaitwa the irony of life. Shetani akawa mmiliki, akawapokonya watu maisha yao, Akawapokonya watu hatima zao. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo aliyetununua kwa damu yake, aliyetukomboa kwa damu yake. Tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, mambo yote ya kale yanapita, mambo yote yanafanyika mapya. Mateso ya kale yanapita, laana za ukoo na mababu zinapita, mambo yote yanafanyika mapya. So hatuhudhurii tena semina za kung'olewa mapepo. Eti kuna nabii fulani pale tarehe 17 mwezi wa 5 jioni anavunja laana za ukoo. Hamna kitu kama hicho bana. Basi Yesu alikufa bure. Haujasoma wanaimba wimbo mpya, wakaimba wimbo mpya. Ufunuo 5 mstari 11 na 12, wakaimba wimbo mpya. Na pambio la wimbo ule, anastahili mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa, aliyeuawa kwa msalaba wa Calvary, kupokea kwa ajili yetu. Aha. Baraka saba, urithi saba, uwezo, utajiri, nguvu, hekima, heshima, baraka na utukufu. Mabibi na mabwana, watu wa Sahara, ikiwa hauta enjoy, ikiwa hauta experience hizo zote saba, basi Yesu Kristo alikufa bure. Alikufa bure. So Mkristo aliyeokoka ni Mkristo aliyewezeshwa. Mkristo aliyeokoka ni Mkristo aliyetajirishwa. Mkristo aliyeokoka ni Mkristo aliyepewa hekima. Anasema Bwana hakutupa roho ya uoga, ila roho ya upendo na akili timamu. So haujachanganyikiwa, haujakosa ideas na wazo. Haulii kama watu wa duniani wakisema tunaangushwa kwa sababu ya uchumi mbaya. Wewe hautaungana nao, utasema kuna kuinuliwa. Mtu aseme amen. Maana mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani hii ya kwamba Mungu wake ni Mungu wa upendo wa ajabu, aliyemtoa mwanawe akamlipia gharama ili aweze kubarikiwa. So shetani atawahi kanisa kivipi? Je, Illuminati? No. Nguvu za shetani, Bishop, sio Illuminati. Twaweza wachapa makofi tukalala bila kuomba. Nguvu za shetani sio Freemason. Usiwaogope wanaofuga mizimu. Hofu yetu haimo kwao. Those are very little things. Hatuogopi wachawi toka Pemba ama Mombasa. Basi kanisa litamuogopa nani zaidi? Ikiwa hatuwezi waogopa wachawi, hatuwezi ogopa laana za ukoo, maana hazipo. Yesu katulipia gharama. Siwezi keti kwenye semina ya kukombolewa toa kwa laana, maana sina. Imeandikwa, Kristo ametukomboa toka kwa kila laana ya sheria, jinsi ilivyoandikwa, amelaaniwa anayetundikwa kwenye msalaba, ili baraka za Ibrahimu, ili baraka ya Ibrahimu ije juu ya kila mtu, na apokee nini? Ahadi ya Roho Mtakatifu. Yeyote aliyeokoka ana hiyo baraka juu yake. Baraka sio magari, baraka si majumba. Hizo ni byproducts tu ya kwamba mtu kabarikiwa. Lakini yeyote aliyesamehewa dhambi amebarikiwa. Baraka imo katika msamaha wa dhambi. Zaburi 32 verse 1, heri mtu yule aliyesamehewa dhambi. Matendo sura ya 3 mstari wa 25 anasema Mungu kamtuma Yesu Kristo kwetu kwanza aziondoe dhambi zetu ili baraka ije juu ya maisha yetu. So baraka haimo katika mavazi, baraka haimo katika mapesa. Baraka inaanzia katika ondoleo la dhambi. Ikiwa unajua umesamehewa dhambi, punga mkono wako, sema asante Bwana Yesu kwa kuondoa dhambi zangu ili niweze kubarikiwa na Bwana. Mtu aseme haleluya. Geukia jirani mwambie nimebarikiwa Bwana. Usinione hivi, hata kama nanuka mtu. Unajua kunuka mtu?
Ni kunuka jasho na changamoto. Mwambie hata kama nanuka mtu leo, haimaanishi sijabarikiwa Bwana. Sema amen. Nasema sema amen. So nguvu za msalaba zimo katika nini? Kifo cha Yesu Kristo, kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Na hizi zote zinafanya kazi katika Injili. Na Injili kamili ni habari njema iliyobeba habari hizi ya kwamba Yesu naye kuhubiria alikufa msalabani, siku ya tatu alifufuka tena, akapaa akaenda mbinguni. Huyo Yesu anaokoa. Paulo anasema ni nguvu za Mungu kumwokoa yeyote aaminie. Ndio maana tulikuwa wabaya. Nilivuta bangi, bangi ya kwanza nilivuta 1997 mji wa Nakuru kule Kenya. Nilikuwa kidato cha kwanza, kapiga puff tatu, wakanifunza teknolojia ya kuvuta bangi. Unajua bangi huvuti kama sigara, ina teknolojia yake. Unapiga kwanza, unapiga, unazuia, uvuti na kuachilia. Kapiga ya kwanza nikafungia, kapiga ya pili, kapiga ya tatu, ya tatu nikashindwa kufungia. Ground ikakuja mpaka hapa, nikaanza kutembea nikiinua miguu namna hii. Kaanza kula ugali bila mboga. Babangu ananiambia ukuli mboga. Oh, nageukia tena mboga na sahau story ya ugali. Nikaacha shule bwana, nikawa chokoraa, kijana wa street. Niliishi kwa street za Kenya miji 11. Kwa street nilikuwa na trouser moja tu, trouser moja. Facebook yangu John Masinde, utapata picha yangu pale na trouser moja tu. Niliivaa kauka nikuvae mjomba na harusi kesho. Na vest ya blue ya basketball na maslippers. Nilifanya kazi Kongowea, soko la Mombasa. Nikaishi ghetto mbaya East Africa, inaitwa uwanja wa Kishada, iko pale Kisauni, mahali panaitwa Bakarani. Lakini injili ilipokuja, nguvu za Mungu kumwokoa yeyote aaminie, awe alirogwa, akikutana na injili, nguvu za uchawi zinaondoka. Awe anateseka kwa sababu ya vitu asivyoelewa, aikutana na injili anawekwa huru. Akiwa ni mtu ambaye hatima yake iliibiwa, aikutana na injili, hatima inaregeshwa. Natangazia watu 7 walio kwenye ukumbi huu, wiki hii itakuwa wiki ya kibali, wiki ya milango kufunguka, wiki ya simu za muujiza. Utapigiwa simu ya kazi, aha. Utapigiwa simu ya habari njema. Inua sauti, sema haleluya. Hiyo ndo injili ya Yesu Kristo. Usihudhurie kongamano ambazo haustahili kuwa pale. So nguvu za shetani ziko wapi dhidi ya mtu ambaye alinunuliwa kwa damu yake? Mambo Bwana asifiwe. Kupoa kabisa. Wife ako wapi? Bwana asifiwe sana. Hao ni matunda ya semina tulifanya hapa. Sema amen. Wakorinto mahali tumesoma very fast. Wakorinto wangapi? Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 3 na mstari wa 4. Ikiwa injili imefichwa, injili nini? Nguvu za Mungu kuokoa. Ikiwa injili imefichwa, injili nini? Injili ujumbe wa msalaba. Ikiwa injili imefichwa, injili nini? Iliyo na urithi wa Mkristo. Ikiwa inaweza kufichwa, inafichwa kwa sababu shetani amepofusha fikra za watu. So shetani hawezi kukufikia kupitia uchawi, hulogeki. Shetani hawezi kukufikia kupitia laana. Hamna mtu yeyote anaweza kukulaani. Aha. Shetani ikiwa atakufikia, atakufikia kupitia fikra zako. Atapofusha nia usielewe. Ndio maana utakuja ibada auelewi. Utakuwa Mkristo miaka nenda rudi auelewi, hadi uelewa wako utakapokuwa ndicho itaamua kile ambacho Mungu atakukabidhi. So shetani uketi juu ya fikra za watu wasione nuru ya Kristo Yesu aliye mfano wa Mungu, nuru yake ikawazukia, maisha yao yakafunguliwa. Nightmare kubwa ya shetani ni ufufuo wa Yesu Kristo.
Na nguvu za msalaba wake. Ikiwa atalemea kanisa, ikiwa atafungia kanisa, ikiwa atazuilia kanisa, lazima afikie kwenye fikra zao. Ndio maana muujiza mkubwa ambao Yesu Kristo aliufanya sio kutembea juu ya maji, sio kumfufua Lazaro, sio kuwalisha wenye njaa. Muujiza mkubwa Yesu alifanya kabla hajaondoka duniani ni kufungua fikra za watu wake, fikra za wanafunzi wake. Luka sura 24 ukianzia mstari wa 13 unaona stori ya watu wawili wakienda Emmaus, wanaongea matukio, habari za matukio yaliyotendeka Jerusalem, ya kwamba mtu mwema aliuawa ambaye walidhania angekuwa tumaini la Israeli. Yesu Kristo, tulikuwa tunaongea na bishop ofisini, nikamwambia Yesu Kristo hakuuawa kwa sababu alikuwa mtu mwema. No, aliuawa kama mwenye dhambi, aliuawa kama jangili, kama criminal. Kwa nini? Alichukua nafasi yetu sisi wenye dhambi, alichukua nafasi yetu sisi ambao tulibeba roho ya mauti, alichukua nafasi yetu sisi ambao tulipangiwa hukumu, alichukua nafasi yetu sisi ambao tuliitwa wauaji, majambazi, wavuta bangi, makahaba, watu ambao ni kuni ya jehanamu. Yesu alichukua nafasi yetu. Mungu alipoona kile Yesu alifanya, aligeuza uso, hakumtazama mwanaye. Bishop akaniambia uchungu ambao Yesu alikuwa nao, aliexperience maisha bila Mungu, aliexperience kutembea bila Mungu. Na wewe ni kibali. Bishop akaniambia uchungu ambao Yesu alikuwa nao, aliexperience maisha bila Mungu, aliexperience. Na wewe ni kibali machoni pa watu. Watu walimkimbia, kabaki peke yake msalabani Calvary. Ndio maana naheshimu wanawake. Wanaume wote walipokunja mikia, wanawake waliandamana na Yesu Kristo, wanamwambia Bwana, kunywa maji, tunakulilia. Mwanamke wa kwanza kuwa mwinjilisti ni Mariamu Magdalene. Ukiona mwanamke hamtumikii Mungu katika Injili ana kasoro. Mapepo yatolewi sana kwa wanaume, yanatolewa kwa wanawake. So anayejaribiwa sana si mwanamume, ni mwanamke. Aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni mwanamume.
Nakataa kuteseka. Mimi simo chini ya laana. Nishalipiwa gharama, niko huru milele. Nishalipiwa gharama, niko huru milele. Mikono nishalipiwa gharama, niko huru milele. Mikono yangu itafanikiwa, mikono niliyoinua itafanikiwa. Hata kama ninauza kwa mama, kwa wanaitwaje, mama ntilie, nitafanikiwa. Hata maandiko yote yanazungumza habari za Yesu Kristo. So yeyote aliyesikia injili la kwanza hachezagi na mafundisho ya Biblia. Utamkuta na Bible yake. Ishara ya kwanza ya wokovu ni Biblia ulionayo mkononi. Hauji kanisani na simu. Mtu aseme amen. Hata ukibarikiwa na laptop nzuri, injili waliopewa kitambo. Kwa nini hatuoni miujiza leo? Kwa nini kanisa halina nguvu leo? Kwa sababu tuliondokea misingi iliyowekwa tayari. Na achilia neema juu yako jioni ya mchana wa leo, turudi katika doctrine iliyowekwa ya kwamba Yesu wetu alitufia msalabani. Alikufa ndio, lakini alifufuka tena, maana mauti haingemzuilia wala kifo kingemshikilia wala Mungu hangemwacha mpaka mafuta wake aoze kaburini. Na kwa sababu alifufuka, hiyo ndo nembo ya Kikristo. Huo ndo ujasiri wa imani yetu, huo ndo ujasiri wa wokovu wetu. Hiyo ndo tofauti yetu na watu wengine. Atushei podium nao ya maombi, waombe kivyao, si tutakuja kivyetu. Mungu ajibue kwa moto ndiye tunayemtumikia. Mtu aseme amina. Hatutumikii Mungu mmoja, tunamtumikia Mungu aliye na tabia ya kumtoa mwanawe na kuthibitisha dunia nzima ya kwamba hiyo ndo njia ya wokovu. Wokovu haupatikani kwingine isipokuwa msalaba wa Calvary. Hatima hazitapona kwingine isipokuwa injili ya msalaba wa Calvary. Watu hawatapona isipokuwa wasikize injili ya Calvary. Jamii hazitapona isipokuwa zisikize injili ya Calvary. Mtaseme amen. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu yumo mahali hapa. Ikiwa injili yetu itafichwa, itafichwa kwa wale ambao hawaamini. Kwa nini hawaamini? Shetani kapofusha fikra zao. Nampenda Roho Mtakatifu wa Mungu. Kati ya jukumu kuu la Roho Mtakatifu sio kunena kwa ndimi. Kunena kwa ndimi ina maana mbili kwa Bible. Ya kwanza ni ishara ya kwamba kweli ushaokoka, moto wa Pentecost ushakufikia. La pili ni ili uweze kujifanyia revival. So revival, semina kamili, sio mabango yaliyo na picha ya mhubiri mgeni na mhubiri mwenyeji na mwimbaji Rosie ama mwimbaji Jennifer anakuja, alafu kila mtu anawahi, anasema tuna semina, tuna revival. Hiyo sio revival. Revival kamili Ni wakati moyo wako utaanza kujaa shauku na kiu, shauku na kiu ya kumwona Mungu na nguvu zake patakatifu pake. Wakati utakuwa na kiu ya haki, wakati utakuwa na kiu na njaa ya haki, hiyo ndo revival inaanza. Na kazi ya kunena kwa ndimi ni kujifanyia revival kwa lugha isiyoeleweka na mtu yeyote isipokuwa yule aombaye na Mungu anayemsikiliza, unless kuna mtafsiri, ili shetani achanganyikiwe asielewe plani yako. So kusudi la Roho Mtakatifu ni nini? Namalizia kwa hii few minutes tuombe. Yesu Kristo anasema nina mambo mengi ya kuambieni. Nafikiria Yohana 16 from verse 12 and 13. Nina mambo mengi sana, story nyingi tu za kuambiani, lakini hamna capacity ya kuelewa. Hamna uwezo wa kibinadamu wa kuelewa ninachotaka kuwaeleza ili muweze kuexperience kwa maisha yenu. Ila Roho Mtakatifu atakapowajilieni atawaelekezeni katika kweli yote. Jukumu la kwanza la Roho Mtakatifu ni kulielekeza kanisa katika kweli yote, ili wasiweze kuhadaiwa wala kudanganywa wala kurusharushwa na mawimbi yoyote ya mafundisho. Ni upako unaoshuka juu ya mtu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari 27, upako huo ukija unamfundisha Mkristo kila kitu na hahitaji mtu yeyote amwelekeze, maana ule upako unamfunza kila kitu. Na vitu ambavyo wewe sio nabii lakini utavielewa kuhusu maisha yako. Utakuwa na ushahidi rohoni ya kwamba hii ndo njia nafaa kupita, hii ndo barabara ya hatima yangu, hii ndo chaguo la somo nahitaji, hii ndo chaguo la kazi nahitaji, hii ndo nchi nastahili kutafuta visa, bila mtu kukuambia. Bila Roho Mtakatifu wengi wataibiwa, manabii wa uongo wataingia, watawatapeli watu. Hata kuambia nimeona giza upande wako wa kushoto, giza tu, giza tu. Nani anaitwa Eunice hapa? It's logic, inaitwa psychology, inaitwa mind game. Unaweza somea pia ukawa nabii Tito part 2. Hapa kuwezi kosa Eunice. Nikisema Eunice njoo, naona ulimwengu hakutakosa Eunice hapa. Utamwona Eunice mbio, hey, nabii go deeper. Kwa nini hawakuelewa? Fikra zilipofushwa. Ni kama kuuziwa shati lako, ushalianika baada ya kufua, alafu mtu analiiba na kuletea tena na kuuzia tena. Yaani upofu wako ni upofu wa degree ya kutotambua ya kwamba hili shati la kwangu. Wengi wameibiwa vitu ambavyo ni vyao, wengi wameuziwa vitu ambavyo ni vyao. Leo kwa jina la Yesu Kristo naamuru fikra zenu, fikra za ufahamu zikafunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Naona mkono wa Bwana unashuka juu ya mtu mahali hapa na hatima yako inafunguka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kitu umelipiwa. Nenda ukapate kazi yako, nenda ukapate afya yako, nenda ukapokea hatima yako, nenda ukapokee vitu vyote ambavyo Yesu avilipia. Kati ya sasa na mwisho wa mwezi huu, naona ukisimama hapa ukitoa sadaka ya shukrani, kwa sababu aliyetasa atatunga mimba, aliye single atachumbiwa tena. Hata kama una umri uliopita, ninaona ukitembelewa. Aliyekosa kazi miaka mingi, utasimama hapa utashuhudia ya kwamba Yesu amekutembelea. Inua sauti, sema amen. Hii yote haiwezekani nje ya Yesu Kristo. Bishop, lazima mtu aokoke, si aende kanisani. Chochote kinaweza hudhuria ibada. Mashetani huhudhuria ibada, ndio maana tunayatoaga kwa ibada. Kwa nini? Yalihudhuria pia, yakatoa sadaka, yakaimba. Mwisho mwisho wa ibada tukasema, wewe toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo linaachilia mtu, lilihudhuria ibada.
So kwenda ibada imaanishi mtu ameokoka. Kuhubiri imaanishi mtu ameokoka. Bishop na wahubiri hawajaokoka. Wachungaji hawajui njia ya kwenda mbinguni ni Yesu Kristo. Lakini wachungaji wa makanisa ni wazee kanisani, ni manabii, ni mitume, lakini hawajui njia ya msalaba ya Yesu Kristo. Yesu anasema kwa Nikodemo, hadi mtu azaliwe mara ya pili hawezi akaingia katika ufalme wa Mungu. Mtu aseme amen. Mungu atafuti kazi yako uliyomfanyia, anatafuta uhusiano wako naye. Bishop, karibu kwa jina la Yesu. Mungu haangalii kazi unayomfanyia, anaangalia uhusiano wake naye. Uko hapa haujaokoka, unamtaka Yesu Kristo akuokoe mchana wa leo. Inua mkono wako juu, Bishop akuombee. Haujaokoka, inua mkono wako juu. Unamtaka Yesu Kristo aingie maishani mwako. Hauna uhakika wa wokovu, umerudi nyuma pengine jana. Inua mkono wako. Bado kungalipo rehema, bado kungalipo rehema. Tembea na huo mkono ulioinua, njoo hapa mbele. Baba yetu akuingize katika ufalme wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Huo mkono ulioinuliwa pale, njoo, njoo. Naona ameinua mkono pale, njoo, njoo, usione haya, njoo, usione haya. Kuko wengi tu hauna uhakika wa Yesu Kristo. Unampenda lakini haujampokea. Unapenda ibada lakini hauna Yesu. Unajua akija leo hautaenda mbinguni. Kuna njia mbili peke yake baada ya mauti, aidha njia ya uzimani ama njia ya mauti. Umo kanisani leo, kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo atakuokoa, njoo anakupenda Yesu.
Asante sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka sio kuingia dini au dhehebu fulani. Kuokoka ni kuzaliwa mara pili. Ulizaliwa kwa mwili, uzaliwe kwa roho, na mara ya pili unazaliwa kwa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Kama uko mwingine unayesema Bwana asifiwe, unaimba mapambio, maana siku hizi wamefundishwa kuimba mapambio, kusema Bwana asifiwe na wamefanya mazoea. Hapana, bado mpaka mtu binafsi uunganishwe na Mungu kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili. Tufunge macho,